Chama cha TLP kimetangaza kuwafutia uanachama wanachama wake 8 kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kukiuka katiba na kujitangazia uongozi mwingine ndani ya chama. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa habari Maelezo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho Augustino Lyatonga Mrema amesema.
Tumewafukuza, hawa si wanachama. Msiwalee, don't entertain them. Mnawalea kwa kazi gani? Sio wanachama. Lakini wanaendelea kufanya operesheni zao kwa kutumia chama cha TLP na kudanganya watu. Wanatumia headed papers za TLP, wanakusanya hela kwa wafadhili kwamba wako wanataka kumtoa Mrema, na mimi na maadui wa kisiasa, kwa hiyo wanawachangia, wanatumia nembo za TLP. Kwa hiyo tumeenda polisi jana, nashukuru polisi wamefungua hii kesi, na hata sasa tunarudi kwenda kutoa ushahidi.
Pamoja na hayo, Mrema amevitupia lawama vyombo vya habari kwa kutofanya kazi zao kwa weledi, jambo ambalo amedai linaweza kuvuruga amani ya nchi.
Mimi na tatizo ndani ya chama cha TLP, na tatizo ni kubwa. Naona chama changu hakitendewi haki, hata mimi sitendewi haki. Kwanza waliojiingiza kwenye jambo hili kujaribu kupotosha, kusema uongo, mpaka tumefika mahali tunasema magazeti ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe makini, na ndio sababu tunatetea uhuru wa vyombo vya habari. Lakini kama uhuru wa habari ndio huu, vinatumiwa na watu wengine kuua watu wengine, itakuwa nasikitika sana. Na nitasingle out hili gazeti la Jambo Leo kwa vitu wanavyofanya. Jambo Leo la tarehe 15 Mei 2015. Wao wameandika kamati ya maridhiano yazidi kumwandama Mrema. Sawa. Lakini bila kujiuliza huko TLP kuna kamati ya maridhiano au jamani, kila kitu tu mtu akifika hapa akisema umbea wake, uongo wake, hata wanapotosha. Lakini kwa nini wanapata coverage? Kwa nini gazeti halichukui hatua za kuhoji, za kuulizia hata kwa watu wanaohusika?
Kufuatia hatua hiyo, Mrema amesema anakusudia kulifikisha gazeti la Jambo Leo mahakamani na kudai fidia ya shilingi bilioni 2.
Huyu wa gazeti huyu hatuwezi kumpeleka polisi, haya ni madai. Bilioni 2 wanipe keshi kamalizie kampeni yangu. Kama wanataka niwapunguzie, tutaongea mbele ya safari.
Peter Edson, Mwananchi Digital.